Hey. Hey. Eh. Kusema tu ukweli, alafu nikiongea Sabato ni mtiaji. Hey. Nasikia Dyana Cods ameulizwa nani ameinspire hiyo dressing code yake, akasema Munga. Hey. Dyana Cods amevaa mangolova ama amevaa pants? Sielewi. Yawa yawa yawa. Hmm? Nasikia alipatiwa 30,000 akaambiwa ziko. Dyana Cods amevaaje? Hii ni harusi. Yaani hadi unasikia watu walikuwa wanaogopa hata kwenda hapo kumrushia do. Umeona vile ya Nandy watu wamejaa kwa stage, wanapatia tu Nandy pesa. Yaani Dyana Cods amevaaje? Pams, mangolova, zile wamama huvaa, dress yenyewe fupi. Yaani hata heshima, yenyewe bangi ni mbaya. Jamani, huyu ni msanii. Hey, Noma bin Vu, Noma bin Va, Noma bin Van Damme. Hey! Unajua kuna vitu zingine muona hadi nashangaa. Dyana Cods unajua hana manager, ati manager wake anakuanga ule producer wake. Yaani ni ufala. Hey, yawa. Noma, mimi nawaambia noma. Lakini niliwaambia hakuna pali Dyana Cods anaenda, si niliwaambia kimziki? Niliwaambia hakuna pali udem anaenda, si niliwaambia? Msijifanye sikuwaambia, niliwaambia hakuna, niliwaambia. Niliwaambia hakuna pali udem anaenda kimziki. Udem ni mnoma. Hiyo siwezi kataa. Mi najua ni mdem talented sana, lakini madawa. Udem ni mdem hata ange concentrate na talent yake, angeenda, angetoka Afrika, angekuwa na jina kubwa sana Afrika. Hata ingempeleka hata majuu. Ukweli angekuwa tu ni mdem anajua kitu anafanya, anajua kitu anataka, ameconcentrate hivi, amefocus. Dyana Cods angeenda mbali. We, mimi unajua nimeona na shanga nini? Amevaa mini skirt, yani alafu mnajua ana haga. Ya. Umeona vile? Yani unajua kuna wasanii wale hata kama show analipwa pesa kidogo lazima ainvest kwa nguo. Alafu tusemeni tu kweli, nguo za madem hata Dyana Cods angetafuta tu ka dress ka kiPDG, hata kama ni ya mtumba, hata kama ni cheap, angekosa. Hata amefika huko atafute dress huko, hangekosa. Kusema tu kweli, Dyana Cods angefika huko atafute look, atafute look tu, aseme sasa mimi natafuta look ya kuperform nayo hii harusi, hangekosa. Tukiongea tu kweli. Eh? Lakini eh? Mimi nashangaa. Eh? Mimi nashangaa ukiangalia performance ya Nandy. Nandy anamwagiwa mado. Eh? Anamwagiwa mado. Yaani ushaona msanii yuko kwa stage lakini anakaa friendly. Noma. Mimi nawaambia noma. Madawa. Madawa, ndo nawaambianga mnataka kujipamanisha. Hata Justin Bieber ni kama ameanza kuchizi. Wewe unataka kujipimanisha na Cardi B. Cardi B ni mtu hata akivuta hizo vitu ako na management team ile, si yeye ndo anakomanda, naambia unafanya hii, unafanya hii. Na mnajua ndo hao watu waite Dyana Cods kwa hii harusi. Yaani watu wampenda hiyo setit. Imagine wakaeka Nandy, wakaona to support our own. Unajua wakasema let us support our own. Juu Nandy anakuja, tuite Dyana Cods. Frodo hapa hawezi itwa. Frodo walishaona ile long ya Frodo hawezi itwa. Frodo hana ngoma kubwa hivyo sana. Si mnajua Frodo? Hawezi itwa. Ya, haya. Nasikia hadi Nandy anauliza kwani huyu nani? Huyu msanii mbona kavaavaje kama kijuso? Nandy anauliza huko, huyu nani mbona kavaava hivyo kibarabara? Eh? Anakamateja. Yaani unajua hata nasikia Dyana Cods ameenda kusalimia Nandy. Nandy anaficha simu. Kwani dada hivi anatega? Msanii mgani huyo? Msanii wa Kenya? Mdada, mbona kavaa hivyo kifarafara, kiveveveve? Huyo Dyana Cods artist. Dyana Cods ako na ngoma moja kubwa sana Hakuna ngoma kubwa last year imepiga kushinda Set It. Naambia Khaligraph akiita hawa watu waliita collab. Unajua Khaligraph si mtu wa kugawana royalties. Hawa watu wote aliita collab ni either ni malevi. Nakwambia Khaligraph mkiangalia, ndio maana hakuna pali nini imeenda Khali Cartel. Hao ndio watu Khaligraph alichagua kuwork nao, watu wa Kifedule. Because anajua si watu wame concentrate. Mkiangalia kaa Dubis, Dubis analewa Kasarani. Noma. Mi ya Dyana Cods siwezi ongea because nilishasema. Unajua ya Dyana Cods siwezi ongea because nilishasema. Niliwaambia hakuna pali Dyana Cods anaenda. Because ya branding yake iko chini. Watu Dyana Cods anashindanga nao wako chini. Unajua sometimes lazima uchange space yako ndo God akuelevate. So it's something that I said, hakuna pali udem ataenda. Yani you guys take that to the bank, hakuna. Na mi nafurahi nikiona vitu kama hizi zinafanyika because Dyana Cods ni mtu nimemwambia countless times, achana na hiyo group ya Wakadinali au wa need, we ni msanii already, maproducer wataku accept, uko na my ideas, hauja exhaust songwriting skills zako. Hey. Yani, alafu unajua Dyana Cods kuna mali, unajua Dyana Cods ni msichana mdogo but amevuta hizo vitu anakaa mzee. So kuna mali anakaribia hivi kamera, unaona sura yake anakaa we noma. Dress code, dress code, dress code. Unajua hata tuseme unaona hiyo dress Dyana Cods amevaa, kuna viatu Dyana Cods anafaa kuvaa na hiyo dress ziingiane. Number one. Number two, hapo si pahali pa kuvaa hiyo dress. Kuna show ya Dyana Cods anafaa kuvaa hiyo dress na viatu kama hizo. Hapo Dyana Cods angevaa tu dress refu moja tu, hata angekaa tu kama lady, hata hii ingemshinda basi angevaa tu matrao. Aibu, aibu, aibu. Aibu. Lakini nilikuwa nawaambia sahii hatuna female artist ule ako juu. No, okay, wacha nirudi kwa kitu nilisema about Dyana Cods na Shekina. Mnaweza angalia which nagoja Shekina itwe show kama hiyo nione vile atavaa. Mnaweza ona tofauti ya Dyana Cods na Shekina. Sijaona Shekina akitoa show kama hiyo because Shekina bado hajapata hiyo ngoma, which namwambia aendelee tu kufanya kazi mzuri, atapata hiyo ngoma kubwa. Lazima tu utapata ukiwa consistent. But noma manze, noma. Najua Kenya Jovial hawezi itwa. Ako jaba saa hii hata hajui ako nchi gani. Jovial hata hajui leo ni lini. Nadia alifanya album ya Ufedule aka give up 1 year ago na nilimkataza. Femi King Kaka ameharibu career yake. Yani ni noma. So hata Dyana Cods unajua, okay, actually mimi naweza sema kitu but mimi nasema kama mwanaume. Hakuna wale madem kwa industry wale wako relevant wanaweza mentor because hatuwezi taja Wau. Wau alishaacha kuimba. Unajua siku hizi anafanya content na bwanake wanauza diapers. So hakuna, unajua wale wengine walibaki akina Amani walichapa wakaokoka. Vile mademu wote hufanya wakishachapa, najua walikosa kuwa relevant ngoma zao. So mimi nikakaa hivi ni sad manze, ni sad because hata unaweza ona tu energy kwa hiyo flow ni cold, kila mtu like ni maguest yani I think hata bwana na bibi harusi wamesimama wa dance because wanapenda Set It, najua wanapenda hiyo ngoma. Hiyo ndo maana Dyana Cods ako hapo. Na mimi husema kila saa, msanii ngoma yako ndo CV yako. So Dyana Cods, bwana harusi na bibi harusi wamesimama because hao ndo wali request. Unajua Dyana Cods hakuna venye anaweza enda kuperform kwa hiyo harusi kama bwana na bibi harusi hawako wanataka. Hata kama ni bibi harusi alikuwa anataka, lazima aliambia hazi yake, mimi nataka nani akam. So ni kitu iko, si ati event mwenye amepanga harusi, no.
Unajua, because kwa harusi wewe ndio uchagua nani aperform. So wana dance because hawa wanapenda, but guest, yani room iko cold, cold, cold. Dyana Cods hata hajapata mtu wa kumtupia kibangi kwa stage, zile anavutaga. Na niko sure alitoka hapo hiyo pesa yote akaenda kalewa fu 30,000. Yes, iko sawa, hata hiyo ni pesa mingi because brand yake. Dyana Cods hata lala na madawa za kutumia angekuja, because brand yake iko chini, brand yake iko chini, kusema tu kweli, brand ya Dyana Cods iko chini. Unajua hakuna kitu ingine una expect nini? Una expect nini? Brand ya Dyana Cods iko chini, brand yake. Hii si brand. Angalieni vile anavaa vitu anafanyanga kwa mneti, ngodha tu kwa mastatus. Tangia Set It niliambia Dyana Cods achore ama producer wa kiama cha ache kuwork na ama producer, because Set It kitu ingine ni si producer wa Kenya ametengeneza. So but already ilikuwa ishamfungulia njia, tukajua Dyana Cods ako na talent. Noma, mimi naambia watu wangu ni noma. Vitu ni noma hapa nje. Wasanii ni noma. Na kusema kitu moja ni sad because I repeat, kuna mademu wengi wanatry kuimba na wanatry ku come up, but ni hiyo opportunity hawajapata. God hajawapatia hiyo opportunity ya kujulikana vile Dyana Cods anajulikana. Na another reason why Dyana Cods ataenda chini na ataisha ni because God amempatia hiyo opportunity na anaitumia vibaya. Usanii, mimi husema ukihit si chance yako ya kutumia miadarati na kuwa tu mtu akifedule, no. Ni chance yako ya kuwa mtu tu wa kipedeje. But hiyo ni kitu Dyana Cods ameshindwa kuunderstand. Yaani Dyana Cods sijui anakaaje. Alafu unajua Dyana Cods si petite. Anakaa stool. Unajua kuna hizi stool za kiti zinakaanga hivi straight. Dyana Cods anakaa zile fan. Unajua zile fan za white na hiyo kitu ni ya black. Yawa, noma. Na mimi husema kwanza, mnajua hata Dyana Cods angeamua tu ende Ngara. Which kama Dyana Cods hata unajua kwa nini hata God hata another reason God atanyang'anya Dyana Cods hii platform, because Dyana Cods mwenye high respect. Ha respect ofisi yake. Si mnajua hivyo Dyana Cods ha respect ofisi yake. Because okay, umeshaambiwa uko na show. Si opportunity wewe kwenda huko uvute bangi. No, tafuta nguo. Tafuta nguo ujue naenda hii show naenda kuvaaje. Najua naenda hii show kunaenda kukaje. Si opportunity yako ya kuenda huko tu kuvuta bangi. Yeah. Ni sad, mimi nawaambia ni sad, but ni ukweli. Na ni kitu nimekuwa nikisema. Udem hakuna pali brand yake inaenda. Najua hii ni kitu nimekuwa nikisema, hakuna pali brand yake, hakuna, yani ni impossible. Hata ukitaka brand yake iende mahali haitaenda. Unajua hata ukitaka, yani unataka sasa, okay, nataka brand yangu because hey, Dem anakaa tu funny kwanza hizo viatu amevaa. Ameririma hata haoni mbele. Ameririma haoni mbele, ajui mbele ni wapi. Unajua Dyana Cods hajazoea kuitwa vitu za kiheshima. Yes, hizo vitu zote amefundishwa tu ni za urachet. Hajazoea kuitwa vitu za heshima. Hajazoea. Sasa hata hii yani anashangaa, alikuwa anashangaa. Hawa watu wangemwambia hizo ni mapams. Ui. Noma. Kuna vitu zingine. Yaani mimi nimekuwa speechless. Nimeona hii kitu nikashangaa. Nikasema wonders shall never end. Yaani wacha tu niishi nione tu vitu zingine. Zile mimi husema tu nione vitu za kifedule yani. Because mi hata nilikuwa naangalia Nandy anakaa sijui aje. Amevaa tu dress nyingine hadi chini. Yaani unajua ni harusi. Dyana Cods anakaa wale mabesti hawezi muita kwenda nao pale pa heshima, atachoma. Unajua, si unajua kuna wale mabesti unajuanga huyu besti yangu lakini Chill tu na yeye mtaani ati pali pa kipede ah. Dyana Cods anakaa mabeste. Unajua pali pa kipede pali pa kipede huwezi muita. Noma bin vu. Noma bin vu bin va bin Van Damme. Noma bin vu bin va bin Van Damme. Dyana Cods anakaa wale mabeste. Eh? Mnachezanga tu nao mtaani. Ati umeitwa ati mnaenda bash kwa kipede ama mnaenda pale pengine ati watu wanakula na mafork restaurant ya kipede ah ah. Eh? Dyana Cods anakaa wale watu hata kama ni demu yako huwezi enda naye mahali pengine. Juu atachoma. Noma, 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 noma. Juu kuambia ukweli tu seriously, hiyo ni nini huki msichana amevaa? Ude anashindana watu wengi sana wa kifedule. Eh. Bad company corrupts good morals. Talent yake imeisha tu hivyo. Ah. Noma. Mimi sijaistuka hivyo tangu nizaliwe.